Mwangu.
Salama
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni, ni salama rohoni, salama
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
rohoni, ni salama rohoni. Andiko limesema hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, ama mti mbaya uzao matunda mazuri.
You're right. Yes.
Ndani ya nafsi zetu na mioyo zetu, yale tunayotenda yanafuatana na malengo na maadili yenye tunakaa. Hauwezi kuwa mtu mbaya unajidanganya kana kwamba wewe unafanya mazuri. Hapana, tusidanganyane. Maandiko yanasema kweli kweli, waziwazi ya kwamba matunda mabaya hutoka kwa mti mabaya, matunda mazuri hutoka kwa mti ulio mzuri. Mambo haya yote yanazungumzwa kwa mimi na wewe.
Right.
Inasema kwa kuwa kila mti utatambulikana na matunda yake, na kila mtu atatambulikana na maneno yake na yale ambayo unayofanya. Mimi David nitambulikana kwa maneno ambayo ninayotenda.
Right.
Mtu atajulikana mwenyewe. Maandiko yanasema katika mimba hachumi tini, wala katika michongoma hachumi zabibu. Kwa hiyo mtu huyu ni mtu mbaya, unafikiria kujenga mambo mazuri. Mtu huyu anafanya sarakasi, unatamani ama unafikiria atakujenga kwa njia inayofaa. Matendo ya mtu itafuatana na mwenyewe, mawazo ya mtu itafuatana na mwenyewe. Chochote unaofanya ujue unafanya nini. Na wewe ndugu na dada, ninakwambia matunda yako inajulikana. Andiko lizidi kusema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa mambo yajengayo, anatoa mambo mema. Na mtu mwovu katika hazina mbovu wa moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Amen.
Kwa kila mtu hutamka kile ambacho kinajaa ndani ya moyo. Unaposikiliza hadithi ya mtu na mazungumzo ya mtu, tuna vitu zenye zinafanyika, unaweza ukatambua huyu ndugu, huyu dada ameokoka.
All right.
Matamshi yako, mazungumzo yako, mwenendo wako inaonyesha waziwazi wewe na wa Yesu Kristo, ama ingine inaonyesha wewe hujaokoka.
All right.
Yale ambayo unayotamka, yale ambayo unayosema ni yale yajazayo moyo wako. Tubadilike ndani ya mioyo zetu, tubadilike, tuwe mti mzuri utoe matunda mazuri. Maana mtu akiwa na mawazo mabaya ndani ya moyo wake atazungumza mambo ya kuvunja moyo wako, atazungumza mambo ambayo utafika mahali ukata tamaa, atakuvunja moyo, atakwambia hii itafaulu, anakwambia hakuna mahali unaenda. Huyu mtu atakuvunja moyo kila wakati. Lakini mtu aliye mwema, mtu mwenye anajua, mtu Yesu ako na utu wa ndani, Yesu akiwa ndani mwake, atakutia moyo, atakwambia vumilia kwa Yesu Kristo, atakwambia inawezekana kwa Yesu, atakwambia wacha tuende maombi, atakwambia wacha tuende church, atakwambia wacha tutubu tuombe Mungu afungue milango, afungue njia, atatuonekania, atakwambia jitie moyo, hata kama umelala njaa, hata kama umeteswa, hata kama umedharauliwa, jitie moyo ndugu na dada, siku moja Yesu atakuona.
Right. Yes. Yes. Right. Amina. All right.
Lakini mtu aliyo na mambo tofauti atakwambia umeenda usiende kanisa. Angalia kanisa jinsi kilivyo. Malengo alikuwa akisema nini? Unaona kwa fulani alikuwa akisema nini? Hata hiyo kanisa mimi siende. Hapo siwezi nikaenda.
Hey.
Si wapa uende mbinguni. Pa uende mbinguni. Mtu huyu atakuvunja moyo.
Yeye kila wakati analeta mambo ya kukuvunja moyo, sio ya kukutia moyo, hapana.
Right.
Analeta mambo ya kukuvunja moyo.
Yes.
Atakuambia hilo haliwezekani, atakwambia leo usiende chachi, wacha tuone vile utakuwa, wacha tuone itakuwa namna gani.
Hey. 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 Magoso.
Atakwambia usiende maombi, wacha tutulie, tukae nyumbani.
Hey.
Unamfuata,
Magoso.
utakuwa laini yake. Lakini mti mzuri wa kutoa matunda mazuri, huyu mtu atakutia moyo, huyu mtu atakupatia shauri la kutoka kwa ile shida na matatizo ambayo uko.
Yeah. Yes.
Huyu